Hallelujah. Good morning. Praise the Lord.
Amen.
How are you? How many have eaten and they are now satisfied with the breakfast?
Pi wamekula na wameshiba.
How many are fasting?
Wangapi wako kwa mfungo?
Okay. God bless you, praise and worship. You're doing a good job.
Mungu awabariki ya timu ya kuabudu na kusifu.
Days are really running fast.
Siku zinaenenda pupa.
Do you believe that this conference, oh my,
Unaamini ya kwamba hili kongamano linaisha kesho?
is ending tomorrow? Oh my. Well,
Sawa.
now we have our guest speaker who is just warming up to come and minister to us.
Tuko na mgeni wetu ambaye atatuhudumia leo ambaye amealikwa.
You may be seated.
Unaweza ukaketi.
Remember,
Kumbuka,
I was talking to us about a stagnation.
nilikizungumza kwetu sisi kuhusu kukwama.
Amen.
Amen.
And I touched so many things about this subject.
Niliguzia vitu vingi kuhusu kukwama
And I told us,
na nikawaambieni
number one, stagnation is caused
ya kwamba kukwama kunasababishwa
by the people you are serving with in the ministry.
na watu ambao unatumika nao pamoja katika huduma.
Amen.
Amen.
Now, some people are asking me, what are you talking about?
Na mtu anakuuliza unazungumzia kitu gani?
What I'm talking about, when Moses went
Nachozungumzia, wakati Musa alienda kupokea amri zile 10, ya kwamba wake.
to receive the Ten Commandments, he left his people. Amen.
Amen.
When he came back,
Aliporejea
he found that
ya kwamba
the system changed.
ile ratiba ilibadilika.
And when the system changed, the first tablet
Na ratiba ilipobadilika, ya kwamba yale maandiko ya kwanza ilikuwa imevunjwa.
was broken. Moses had to go back on the mountain to get the second
Musa ilibidi arejee kule mlimani kupata ya kwamba ya pili,
tablet.
ya maandiko ya pili.
I'm talking about stagnation.
Nazungumzia kuhusu kugwama.
Pastors, many things happen when you are not there.
Ya kwamba Musa, vingi vilitendeka ulipokuwa haupo.
When you are on the mountain waiting on God,
Ukiwa kwa mlimani unasubiria Mungu, ukirejea utapata ya vitu havifanyi vizuri jinsi ipasavyo.
when you come back, you will find the things are not working right. The people you are working with.
Watu unaofanya kazi nao.
Now the question is,
Sasa swali ni ya kwamba
when season changes,
wakati misimu inabadilika,
whom are you going
nani ambaye
to leave behind? I worked with Mama for now 25 years.
nilifanya kazi na mama sasa miaka 25.
I think the time I knew her in 2001.
Kwa mwaka wa 2001
She became a pastor in 2002.
alifanyika mchungaji mwaka wa 2002.
I believe that time she didn't know that a time will come for her to retire.
Wakati huo hakufahamu ya kwamba wakati utafika ili
She was just beginning.
alikuwa tu yuanza.
It is like some of us.
Ni kama baadhi yetu tuko katika vyeo
We are in position and we don't figure out that one day, one time,
ya kwamba siku moja, wakati mmoja
you will leave that position.
utaacha hiyo cheo.
So my question is, when that time comes, whom are you going to leave behind?
Swali langu ni ya kwamba Nani utaacha nyuma?
That is the question.
Hilo ndio swali.
Whom are you going to leave behind?
Utaacha nyuma nani?
Because season is going to change,
Kwa sababu misimu inabadilika.
whether you like it or not.
Upende usipende,
Whom are you going to leave behind?
nani unataka kuacha nyuma?
There are some leaders who trust themselves
Kuna viongozi wengine ambao
so much
wanajiamini sana,
that they don't trust anybody.
ambapo hawamwamini mtu yeyote.
They do everything.
Wanafanya kila kitu,
You find them everywhere.
unawapata kila mahali.
They are ushers, they are singers, they are everything.
Wao ni mashemanzi, wao ni waimbaji, wao ni kila kitu.
They don't trust anybody.
Hamwamini mtu yeyote.
We must raise up people
Lazima tuwainue watu
who are going to take up our position.
ambao watachukua nafasi zetu.
I have overseers here.
Niko na waangalizi hapa.
Overseer Maingi, I think he is our treasurer in this conference. Is he there?
Mwangalizi Maingi, yeye ndiyo mweka hazina wetu.
He's there.
Yuko pale.
At one point, he was our chief usher,
Siku moja alikuwa, wakati mmoja alikuwa shemanzi mkuu wetu, akiosha vyoo.
washing the toilets. Amen.
Amen.
And doing everything as the chief usher.
Akifanya kila kitu kama shemanzi mkuu,
And ushers were with him.
na mashemanzi wengine walikuwa pamoja naye.
We have Pastor Shadi.
Tuko na mchungaji Shadi, hayuko pale,
Is he there? He's not.
hayupo.
He was also an usher.
Alikuwa vile vile shemanzi.
Amen.
Amen.
And my interpreter.
Na hata alikuwa mkalimani wangu.
We have Overseer Ngeno.
Tuko na mwangalizi Ngeno.
Ngeno was also chief usher.
Ngeno vile vile alikuwa shemanzi mkuu.
Amen.
Amen.
Today is an overseer.
Leo hii ni mwangalizi.
And now, you look at yourself as an usher.
Na sasa unajitazama wewe mwenyewe kama shemanzi.
I want to put it to you.
Nataka nikwambie,
That is not where you are going to end your ministry.
hapo sio mahali utamalizia yako huduma.
When you become faithful, God will elevate you.
Ukiwa mwaminifu, Mungu atakuinua wewe.
Is somebody in the house?
Je, mta katika nyumba?
Ushers, are you there?
Mashemanzi mupo?
Amen.
Amen.
You are wiping the chairs.
Ya kwamba unapanguza viti.
Time is going to come that somebody will come to wipe your chair.
Wakati utawadia, mtu atakuja kupanguzia chako kiti.
Do it faithfully.
Ifanye kwa uaminifu.
God is going to lift you up.
Mungu anakuinua juu.
Don't allow the devil to remind you of your past, where you began from.
Usiruhusu shetani akukumbushe kale yako ulikoanzia.
One of our leaders in this ministry,
Mmoja wa viongozi wetu katika hii huduma
the other day, he showed me a text
siku iliyopita alinionyesha arafa kwenye simu ambaye ametumiwa na mtu, na huyu mtu
sent to him by somebody. And this person was still looking at him as a Sunday school teacher.
alikuwa bado anamtazama kama mwalimu wa shule.
Let me tell you, men are going to miss it
Wacha nikwambie, wanaume wanaenda kukosa wakati Mungu anakuinua.
when God elevates you. I told this man of God, I said, he is looking at you as a Sunday school teacher.
Niliambia huyu mtumishi wa Mungu, nilikakwambia kwamba anakudunisha kama mwalimu wa Sunday school.
God is not seeing you as a Sunday school teacher.
Mungu hakuoni kama mwalimu wa Sunday school.
God knows that is where you began from.
Mungu anajua pale ulianzia, anakuinua, akakuinua.
He has elevated you and elevated you. Today, you are not a Sunday school.
Leo hii wewe si mwalimu wa Sunday school tena.
Somebody said like this.
Mtu sema hivi,
When the devil reminds you of your past,
shetani akikukumbusha kale yako,
remind him of his future.
mwambie kuhusu alafu yako, mwambie siko pale, Mungu amenielekeza kwa cheo kingine.
Tell him I'm no longer there. God has moved me to another position. Today, I'm not a Sunday school teacher.
Leo hii mimi si mwalimu wa shule ya Jumapili.
Under me, they are Sunday school teachers.
Chini yangu kuna walimu wa Jumapili.
How can you call me a Sunday school teacher?
Utanitaja mwalimu wa shule ya Jumapili?
Are you there?
Uko pale?
Pastors, are you there?
Wachungaji mko pale?
Don't just stay there as a
Ya
assistant pastor.
Ya kwamba usisalie tu pale kama mchungaji msaidizi.
Warm up
Ya kwamba fanya mazoezi ili ukuwe mchungaji mkuu.
to be a senior pastor. I'm saying when you are associate pastor,
Nasema kama wewe ni mchungaji msaidizi, ya kwamba using'ang'ane na mchungaji mkuu, ya kwamba fanya zoezi.
don't compete with your pastor, but warm up until your pastor will say, now on your mark.
Na sasa hadi mchungaji wake anasema sasa kuwa tayari.
Amen.
Amen.
Set and go.
Jiandae, ondoka na enda.
Warm up.
Sasa fanya mazoezi.
No, if you are an associate pastor,
Kama wewe ni mchungaji msaidizi,
you are a senior pastor in training.
wewe ni mchungaji mkuu ambapo uko katika mafunzo.
In other words, you are learning, how will I do it when I become a senior pastor?
Kwa maneno mengine, unajifunza nitafanyaje nikiwa mchungaji mkuu, nitafanyaje?
How will I do it? You look at your senior pastor.
Unatazama mchungaji mkuu, Unaona jinsi anafanya na unasema nitafanya kama yeye mchungaji wangu mkuu.
You see how he's doing it. And you say, I will do it like my senior pastor. Huh?
Yes.
Now, one of my interpreters
Mmoja wa wakalimani wangu
went to preach somewhere and they asked him, where do you come from?
alienda kuhubiri mahali, wakamuuliza unatoka wapi?
He said, I've come from J.O.E Ministries, Busia.
Akasema natoka katika huduma la Joe Busia.
I said, no wonder.
Akasema hata hivyo ni kwa sababu ndio kwa maana unahubiri kama Askofu George.
That is why you are preaching like Bishop George. Whom are you going to leave behind?
Ya kwamba utaacha nani nyuma?
Or your ministry is going to end in the grave.
Ama huduma yako itaishia kaburini.
Joshua took it up from Moses.
Yoshua aliichukua kutoka kwa Musa.
Elisha took it up from Elijah.
Eliya aliichukua kutoka kwa Eliya.
And so on and so on.
Na hata hivyo ni endelezi.
Who took up the ministry of Elisha?
Nani alichukua huduma ya Elisha?
Elisha died with his ministry.
Elisha aliaga pamoja na huduma yake.
And that's why somebody died and they said, let us throw the body in the grave of Elisha.
Ndio kwa maana mtu alikufa akasema, wacha tutupe mwili katika kaburi la Elisha.
When they threw the body in the grave of Elisha, they found that the ministry of Elisha was in the grave.
Kwa kaburi la Elisha, waligundua ya kwamba huduma ya Elisha ilikuwa ndani ya kaburi.
The body touched the bones of Elisha.
Mwili uligusa mifupa ya Elisha, na kwa ghafla mwili ukafufuka.
And immediately the body resurrected. Why?
Kwa nini?
Elisha went with his ministry into the grave.
Elisha alienda na huduma yake katika kaburi.
Where are you taking your ministry?
Unapeleka wapi huduma yako?
Who is going to take up from you?
Nani atachukua hatamu zako?
Is somebody in the house?
Kuna mtu katika nyumba?
I'm saying, are you there?
Nimesema uko pale.
Why
Kwa nini
did he die with his ministry?
alikufa na huduma yake?
He had the wrong person.
Alikuwa na mtu, alisikia mtu ambaye hakuwa sawa.
He had the wrong person.
Alikuwa na mtu mwenye sio sawa.
Huh?
Yes.
He had the wrong person.
Alikuwa na mtu ambaye hakuwa sawa.
When you have the wrong person,
Ukiwa na mtu ambaye ni wa mrama, sasa nani atachukua hiyo huduma?
you are taking that ministry to the grave.
Unaipeleka katika kaburi.
This person, when Elisha said, I'm not going to take money for the miracles that God is going to release.
Huyu mtu, Elisha aliposema siendi kuchukua pesa kwa ajili ya miujiza ambayo Mungu anaenda kuachilia.
I'm not going to take money for cleansing leprosy.
Siendi kuchukua pesa kwa ajili ya utakaso, ya kutoa
The servant of the man of God went through the back door.
mtumishi wa Mungu alienda nyuma.
When these people were going back with their money,
Hao watu wakirejea na pesa zao, alienda nyuma nyuma, akakimbia, akasema nimetumwa.
he went through the back door and ran after and said, I've been sent. By who?
Na nani?
By the man of God.
Na mtumishi wa Mungu.
Now he says, give me the money and give me the clothes.
Sasa anasema nipe pesa na nipe vazi.
Let me tell you, when you have the wrong man in the place,
Wacha nikwambie, ukiwa na mtu ambaye ni mrama katika huduma yako itakufa na iende kwa kaburi na wewe.
your ministry will die and go to the grave with you. I'm saying the ministry will end with you when you have the wrong man.
Ninasema huduma itaisha na wewe ukiwa mtu ambaye ni mbaya.
In the name of associate pastor and goes behind you and said, "Pastor have said."
kwa jina la mchungaji msaidizi ambaye anaenda nyuma yako, anasema mchungaji nimesema,
And pastor have said nothing.
na mchungaji hajasema chochote.
Pastor have sent me.
Mchungaji amesema, na mchungaji hajakutuma.
And pastor has not sent you. When you have the wrong person, I don't know why.
Ukiwa mtu mbaya,
I don't know why. I don't know why the Spirit of God is just taking me round there and there.
sijui kwa nini Roho wa Mungu ananipeleka, ananivingirisha pale na pale.
From the time I began, the Spirit of God is just taking me there.
Toka mwanzo nianze, Roho wa Mungu ananivingirisha pale.
There must be people here.
Lazima kuna watu hapa, lazima kuwe na viongozi hapa.
There must be leaders here. Have wrong people in position.
Uko na watu wabaya katika vyeo, enda waanza vipya, ya kwamba chunguza, Chunguza watu wako.
Go back on the drawing board. Assess your system. Assess your people. You have the right people in place.
Je, uko na watu ambao wanafaa mahali panapofaa?
You have the right to praise and worship leader.
Je, uko na kiongozi wa kusifu na kuabudu ambaye anastahili?
That is why on a Sunday, the praise and worship leader absents himself or herself
Ndio kwa maana Jumapili ya kwamba mkuu wa kusifu na kuabudu anakosa kuja bila kupeana notisi.
without notice. Wanaenda kwa mgomo.
Wanaenda kwa mgomo.
Haki yangu. Haki, wacha nikwambie praise and worship leader.
They want their right. Let me tell you, it is not your right.
Sio haki yako kuwa kwa position.
It is not your right to be in that position.
Wewe goma tu.
You just rebel and go.
Leo ndio wataona dust.
And today you will see dust.
Nitaona yule ambao anaenda kuongoza. Alafu unakaa.
I will check and see the one who is going to lead.
Siku moja utakaa mpaka uwe kiwete.
One day you will sit until you become blind.
Hutaamka kwa hiyo kiti.
You will not wake up from that chair.
Kwa sababu gani?
Why?
Ni Mungu amekuweka pale.
It is God who has placed you there.
Sio mhubiri, sio pastor.
Not a preacher, not a pastor.
I'm on you people.
Niko kwenu nyinyi watu.
Wengine hata mnataka kuwa celebrity, mnataka kucelebrate nini?
Hata baadhi yenu mnataka mtambulike kote.
Humble yourself under the mighty hand of God, and God will lift you up.
Jinyenyekeshe kwa mikono za Mungu na Mungu atawainueni. Amen.
Unatumia pastor SMS.
You are
"Pastor, I'm not going to be there
sending an SMS kwa pastor, unamwambia sitakuwepo Jumapili.
on Sunday." No.
Kwa hapana.
Go to your pastor and tell your pastor, "Pastor, I've come.
Enda kwa mchungaji na umwambie mchungaji, nimekuja, kama inawezekana nipate neema mbele yako, kwa sababu ninaenda mahali.
If possible, I find grace before you because I am going somewhere." Amen.
Amen.
And it is you to decide.
Na wewe ndio wa kuamua.
And if Bishop George say, "You are going nowhere,"
Na kama mchungaji askofu atasema hauendi popote, sema tu ndiyo baba,
just say, "Yes, sir." Don't mark your calendar
ya kwamba usiweke alama kwa kalenda yako bila mchungaji wako.
without your pastor. Are you there?
Uko pale?
Is somebody breathing?
Je, kuna mtu anapumua?
Ebu guza moyo kama bado inapiga.
Touch your heart if it is still pumping.
Moyo bado inapiga?
Is your heart still pumping?
Saa ingine mnatumia
Sometimes you use
hiyo kipawa vibaya
the grace or the kipawa ambao umepewa vibaya.
na Mungu hachezi.
And God does not make a play.
Wakati Lucifer alitumia hiyo kipawa vibaya huko juu,
When Lucifer used that gift in a wrong way when he was in heaven, play with God.
cheza na Mungu. Mungu alirusha yeye kutoka juu without mattress on the ground.
God threw him kutoka juu bila ya mto kule chini ardhini.
Alirushwa nje.
He was thrown out.
Bado mnapumua?
Are you still breathing?
Nasema bado mnapumua?
I'm asking, are you still breathing?
Humble yourself.
Nyenyekea.
Mwache kiburi ambao baada ya kuimba mnaenda kushika masimu nyuma ya hema. Kaeni chini msikie injili.
Sit down that you may listen to the gospel.
Even this instrumentalist.
Hata hao watu wa mitambo,
Ladies and gentlemen,
mabibi na mabwana, ungana pamoja nami ninapomkaribisha mchungaji Al Walker
join together with me as I usher in Pastor Al Walker to take the rest of the time
achukue nafasi inayofuatia ya kipindi hichi cha asubuhi.
of this morning session. Somebody bring the.